Ni upuuzi, hatuwezi kuvumilia. Kwa nini mnamweka marehemu siku zote hizo? Kwa nini asizikwe?
Uko sahihi kabisa. Sisi tusile kwa ajili yenu. Hichi kijiji ni cha kwenu nyinyi wenyewe. Embu angalieni bana. Toeni hiyo maiti sisi tukazike bana. Tusikae hapa kijinga kijinga tu. Au mnasemaje?
Ni kweli. Huu ni upuuzi.
Ni kweli. Hichi kijiji ni cha kwenu nyinyi wenyewe. Embu angalieni bana. Toeni hiyo maiti sisi tukazike.
Wewe mwanamke gani umekuwa unachungura dada yako, unamwacha anaozea ndani? Unataka mwanao dada yako jamani?
Lakini mdogo wangu wewe umekuwa mbishi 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 mbishi. Sasa unaweka mwili ndani wa nini? Mwili unaoza huo. Mimi kila nikikwambia hutaki kunielewa mimi kakako. Sasa utanielewaje wewe?
Zimezidi harufu.
Anafanya mambo gani huyu?
Azikwe.
Mtu apewe haki yake na yeye.
Azikwe.
Kwa nini mnafanya
Tumechoka hiyo harufu jamani.
Ndio. Kwa ajili ya harufu ambayo inatoka.
Naomba
Tuoneni maana tukalani bana.
Tumechoka.
Sogea hapa uone. Nitaondoka na ile koromeo lako.
Shem, karibu. Mimi nala.
Hivi mna akili kweli nyie? Huyu ni ndugu yenu? Mna damu naye nyie? Sasa nione mtu anasogea hapa. Anayejiamini aanze kusogea hapa, naanza kumzika yeye. Anayejiamini asogea hapa.
Unatutisha na kisu?
Jamani, tuweni wastaarabu jamani, msifikie huko. Yaani matatizo ndo kama haya, bado mnataka muongezee matatizo. Hebu tuwaachie wanafamilia juu ya hili. Na kama kuhusu kuzika, mbona mtu atazikwa tu jamani? Kuweni wastaarabu na wapole, jambo hili litaisha kimya kimya bila shida yoyote. Nawaomba jamani, nawaomba.
Hapana, tumechoka.
Tunashindwa kula. Hata kunywa maji tunashindwa kwa sababu yenu nyinyi.
Hata kunywa maji harufu.
Hebu kwani na
Lazima
huyu azikwe.
Lazima azikwe.
Lazima.
Ni lazima. Kwa sababu huu ni upuuzi. Upuuzi ambao haufai kabisa. Itakuwaje? Lazima huyu azikwe. Tusikubali huu upuuzi. Huu ndio. Huu ni ujinga.
Ndugu zangu, anaongea nini?
Sisi tumechoka
Upuuzi ambao hatuwezi kuvumilia.
Ni Hapana.
Naomba mnisikilize ndugu zangu. Jamani.
Tumeshindwa. Tumechoka kuvumilia.
Samahani. Samahani, Naomba mnisamehe mimi.
Toeni huo mwili ukazikwe.
Ndio kaka.
Kama mlivyoona kwamba mambo yanayotokea hapa, basi naomba tutawanyike. Hili swala nitalishughulikia mimi, na baada ya kulishughulikia tutatangaza siku ya mazishi.
Ni lini sasa eh? Lazima mumzike kwa wakati. Kwa nini mnafanya huu upuuzi na ujinga eh? Huu ujinga ni upuuzi kwa sababu hampi haki yake marehemu. Lazima mumzike mtu apumzike na yeye.
Kabisa.
Kwa nini mnamtesa hivyo? Kwa nini mnamzuia?
Kabisa.
Hili sio jambo zuri.
Na mnatushikia mpaka silaha.
Tunatumia busara. Tunawapa siku mbili tu. Kama hamjamzika huyo maiti, tunakuja kumchukua kwa nguvu hapa.
Wenyewe
tutakuja kuchukua kwa nguvu tukamzike, kwa sababu hamtendi haki
kabisa.
Kabisa.
Huu ni upuuzi, hatuwezi tukaendelea kutizama upuuzi.
Tena mfanye haraka.
Tunaondoka.
Wewe. Wewe. Na watu wanaanza kuzoeana. Na nataka nikuoneshe kitchen yangu, si ndio?
Ni bora nimekutana na wewe hapa. Ndio nini umefanya pale? Yaani badala ya kuwa upande wetu ili tuwalazimishe wazike kwa haraka, badala yake unakuwa upande wao na kuwatetea. Unajifanya mwema sana eh? Unahitaji maiti yozee ndani kijiji kizima hichi tushindwe kula na kunywa kwa ajili ya upuuzi wao.
Mkuu, sikufanya kwa ubaya, ila muda mwingine mkuu, inabidi tutumie akili nyingi sana ili wasione wananyanyaswa wala kutengwa. Na mimi kuwa kwangu karibu nao huenda kukaleta faida na kulifanikisha swala la mazishi kwa haraka. Ona mfano pale jana, mmetumia nguvu nyingi sana na vitisho juu, ila waliendelea kubaki na msimamo wao ule ule.
Hivyo mkuu, naomba uniamini, huenda nikaleta faida.
Maneno yako kidogo yanatia uhai. Hivyo tumia urafiki wako kumshawishi ili maiti waizike kwa haraka kabla hiyo siku ambayo wameipanga wao.
Sawa mkuu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sawa, najua unajua nini tunachokihitaji. Hivyo kazi ipo mikononi mwako, fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa mkuu.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona mpaka sasa hivi hujanywa uji? Eh? Amka basi unywe uweze kupata nguvu. Tena wenyewe hata hujapoa. Amka basi. Kunywa mume wangu. Jitahidi. Nenda nikamalizie kuosha vyombo. Mume wangu.
Wadudu mke wangu wametokea tumboni mwangu, wametokea tumboni mwangu, nimewatapika.
Mume wangu, ina maana hadudu mtoka tumboni mwako?
Ndiyo, nimewatapika mimi.
Hapana bwana. Itakuwa kati unatapika walikuwepo muda mrefu. Inawezekanaje wadudu watoke tumboni mwako? Wadudu hawa.
Hapana mke wangu, nimewatapika mwenyewe nikiwa najielewa.
Acha mawazo mume wangu bwana. Kuja nikalete jembe afu niongeze na ile dawa, sawa?
Sawa.
Sasa basi, chukua hii dawa itakusaidia kumuongoza mama yako.
Sawa.